Sana. Haya, naendelea. Sawa jamani, nilikuwa nimesha point gani? Aha, kwamba kila mmoja anataka Bwana acheze sehemu fulani. Kwa hiyo tukikosea, ina maana malaika wanashangaa. Unaona eh? Yaani malimwengu ambaye hajaanguka dhambini anafanyaje? Anashangaa, mbona saizi watakiwa wawe mashambani? Tunaelewa jamani? Mbona kwa muda huu na jinsi mambo yanavyotokea duniani, mbona atakiwa saizi ameshaacha nyama, ameshaacha ujinga ujinga wote? Mbona muda wote amke kwa ajili ya maombi zaidi kuliko wakati mwingine wowote? Mbona anafanya mambo haya? Tunaona pendwa, hiyo ndio nafasi ambayo Mwokozi anataka watu wake waweze kuijaza kwa kuelewa patakatifu na hukumu ya nini? Ya upelelezi. Sijui mpaka hapa tuko sawa. Sasa tukio la Jumapili, amri ya Jumapili ndio tukio la mwisho katika huu mchezo. Ile action, action, action. Sasa act ya mwisho, tendo la nini? La mwisho ndio sheria ya nini jamani? Ya Jumapili itakapotangazwa. Sasa ikitangazwa sheria ya Jumapili, mengine yote yanaenda tu katika mtiririko wake. Ndio maana ikitangazwa sheria ya Jumapili, ndio hapo hapo kufungwa kwa mlango wa nini? Wa rehema. Ndio hapo hapo hukumu na kwa walio nini? Hai. Ndio hapo hapo mvua ya nini? Ya masika. Ndio hapo hapo kilio nini? Kikuu. Ndio hapo hapo muhuri wa nani? Wa Mungu au chapa nini? Ya mnyama. Tumeona mambo jinsi yanavyoenda. Kwa hiyo mambo yanapazuka yote puu hapo. Kwa hiyo kutokea hapa tujui itachukua muda gani, sawa jamani, hadi kwenda kufungwa mlango wa rehema kwa dunia nzima. Sasa hapo ndio tutakuwa wakati wa kushuhudia sasa dunia. Na mshapata nguvu ya mvua nini? Ya masika. Jamani tuweze kuwepo hapa kwa neema ya Bwana. Na ndio maana sasa jamani, ni heri sasa tusijulikane. Sawa? Mimi hata nikiona ubiri mtandaoni wapi, hata ukiangalia watu hawa wawili, ila wakiangalia hawa wawili na kama wataelewa ujumbe ni heri kuliko kuwa na watu 200K. Sawa jamani, 300 subscribers. Sijui alafu wote hawaelewi. Hiyo ni hasara. Na kutakuwa hakuna haja kuwa na hivi vifaa tunavyorekodia, kuchukua na vocha, kutuma bora vocha ningekuwa nakula korosho, unajenga mwili vizuri, unapata na akili ya kusoma Biblia. Si ni kweli? Itakuwa ni hasara. Kwa hata sisi Mungu atusaidie jamani, hata kaka Robert, hata tusizani kwamba kwenda public ndio jambo kwamba lazima twende public. Tukabidi wapi? Public. Yaani hata kama watu hataelewa haina maana yoyote. Ni heri sisi wenyewe tukajitahidi kwa neema ya Bwana. Kwa Bwana, hata kama nisipende huko public huko kuhubiri kwa nini? Ndio kwa nini? Hadhara. Hadhara, kama hata kama nisipende kwa hadhara kuhubiri. Lakini kama ninaelewa ninachokifanya kwa sasa kwa uaminifu na ukamilifu, sawa wapendwa? Bwana akitusaidia tukipata mvua ya masika duniani kote tutakuwa tuna shine wakati huo. Kwa sababu maandiko yanasema Ufunuo 10 na ngapi? 18. Yule malaika alionekana na nini? Ana utukufu. Kaka, utukufu ulikuwa unaonekana. Una utukufu kaangaza dunia nzima, maisha yake akaangaza dunia nini? Nzima. Hakuna chembe yote ya uovu. Kwa Bwana atusaidie sasa tunachokifanya hapa kikubwa zaidi jamani, tuelewe sana, kikubwa zaidi kinacholengwa ni maisha yetu, hiyo ndio inalengwa. Ili kusudi wakati wa kilio kikuu Bwana atutumie kwa ukamilifu. Kwa mimi sijui itachukua kilio kikuu kitachukua muda gani na sijui kitafanyika namna gani, kwamba watu watakuwa wanakuja hapa huku mashambani au Bwana atakuwa anatuondoa kama Filipo atunyakue tupeleke wapi? Hiyo hata ukijua usipojua isaidii chochote. Tujue tu namna ya kushinda nini jamani? Dhambi. Ndio maana tunatakiwa tujifunze namna gani ya kuishi, namna gani ya kutengeneza mfumo wa maisha ambao unaitwa nini wapendwa? Outpost system of living. Tujifunze tunajengaje mfumo huu wa maisha. Nilisema jamani, tunachokijifunza hapa ni kama msingi wa kwanza kabisa kutusaidia kuweza kujua namna ya kutengeneza outpost.
Amen.
Kwa hizi kanuni za kila siku ambazo tunazopeana, kanuni za kila siku, za kila siku, za kila siku, tunapozipuuzia jamani, kuna hiki na hiki na hiki, tukipuuzia jamani, kuna hiki, tukikipuuzia hatutaweza kutengeneza outpost. Kwa sababu ile mfumo wa mwisho wa outpost ni mfumo ambao unajengwa kwa kanuni nyingi. Sasa kama kuna zingine tumezipuuzia, unajenga unajenga ushafika juu, si ndio jamani? Unaanza kuwezeka, nyumba inaanza kuegemea hivi. Sasa nilisahau kuweka kona pale, kona sikujenga tofali. Utaenda kurekebisha hapo hapo, inabidi ufanyeje? Na hakuna muda wa kubomoa sasa. Ndio mtu aseme tu bana hivyo hivyo bana. Acha hivyo hivyo. Ndio yatatokea yaliyotokea pale. Tumeona. Tumeona jamani. Bwana ukuta umepinda. Kwa sababu kwa kufanya hivi ndio ukuta unanyoka. Kwamba ukifanya hivi ndio ukuta unanyoka sasa. Na kajisho kama kifumbo hivi ndio ukuta unanyoka. Umefanyaje? Umepinda. Naomba nisome hii nukuu sasa. Sawa jamani. Nasoma paragraph 2, nasoma paragraph tufuatilie. Mwishoni mwa siku ya hukumu, yani mwishoni mwa siku ya upatanisho. Sawa jamani? Wakati kazi hiyo hukumu ya upelelezi inapomea kwetu sisi, nini kinachofanyika? Nasema hivi nabii 400 kurasa 400.
Hujatuambia 400 na
400 tukamili, Pambano Kuu kurasa 400. Hiyo ni ya Kiswahili tu, kurasa 400.
Nukta.
Jamani, huu ndio uzoefu wa chumba gani jamani? Chumba cha ngapi? Cha pili. Nukta moja, nukta moja.
Chumba cha pili. Na hapo tunatakiwa tutembee na Kristo, sio kwa kukimbia wala tutaelezea mbele sasa. Naomba nisome tena. Tumefika ukurasa wa 400, anasema wakati vitabu vya kumbukumbu vinapofunguliwa katika hukumu, kwetu sisi si bado havijaanza. Wakati vitabu vya kumbukumbu vinapofunguliwa katika hukumu, maisha ya wote ambao wamemwamini Yesu yanachunguzwa mbele za Mungu. Tumesikia wapendwa? Maisha yote ambao wamemwamini nani? Yesu yanachunguzwa. Ndio maana hapa tulizungumza tukasema kwamba kusema kwamba wanaohukumiwa wenye haki, sawa jamani, haimaanishi kwamba eti wamesha ndio waliosimama. Ni wale ambao walidai wao ni watu wa nani? Watu wa Mungu. Sasa ibidi wachunguzwe, wathibitishwe. Je, wana ile vazi la nini? La harusi? Kweli walionekana wamealikwa, ni kweli. Haya, tukawachunguze, ndipo anaenda kuchunguza bwana harusi, ndio? Anachunguza, anachunguza, anamkuta mmoja, anamwambiaje? Rafiki, mbona una nini? Umeingiaje humu? Maandiko anasema akafanyaje? Akatekewa. Ndio anasema akapigwa na bumbuazi. Ndio bumbuazi. Akapigwa o o o nje. Kwa hiyo kisitukute sisi wapendwa, si ndio? Kwamba baraza vipi? Nini? Nje. Anasema atatupwa nje, si ndio jamani? Ni huzuni sana. Sasa maandiko yanasema kwamba kuanzia kwa wale waliokuwa wa kwanza kuishi duniani. Ndio hii nisema nitakuja kuisoma hapa. Kuanzia kwa wale waliokuwa wa kwanza kuishi wapi jamani? Duniani. Wakili wetu nani huyu wapendwa? Yesu. Wakili wetu huweka kesi ya kila mtu kwa mfuatano wa vizazi. Ina maana ameenda kizazi cha kwanza wakati hukumu ulipoanza, wa kwanza kuishi duniani, wa kwanza kufa ni nani? Abeli. Akaanza kupima maisha yake, kizazi cha kwanza kikakamilika. Akasema huku kuna chosha huku, ngoja nianze kwanza kizazi hiki cha kina Nuhu, afu nije tena Ibrahimu. Alifanya hivyo. Alianza kizazi kwa kizazi, kizazi kwa kizazi. Sawa jamani? Anasema hivi kwa mfuatano wa vizazi na kumalizia kwa walio nini? Hai. Kwa kesi hizi zitaisha kwa watu gani jamani? Kwa walio hai. Anaendelea anasema kila jina linatajwa, kila kesi inachunguzwa kwa makini sana. Anasema majina mengine yanakubaliwa na majina mengine yanafanyaje? Yanakataliwa. Kwa mchakato huu unapoanza, kwa mfano unapoanza kwa waliokufa sasa. Abeli nakubaliwa, Kaini nakataliwa. Baba nani? Rutu linafanyaje? Linakubaliwa mfano, si ndio? Hivi Rutu jina lake linakubaliwa linakataliwa? Rutu nakubaliwa. Mke wake, watoto wake hatujui. Tunaendelea. Nuhu nakubaliwa. Watoto wake wengine hatuelewi, si ndio? Ndio hivyo hivyo, ndio hivyo hivyo. Kadhalika sasa akija kwa wahai mwendo ni huo huo, sawa? Fadhili nafanyaje? Mke wake? Amina. Kaka Robert, mke wake na watoto. Tujitahidi jamani, majina yakubaliwe sasa, si ndio? Maana huu ndio utakuwa uzoefu ambapo maandiko yanasema wawili watakuwa wamelala katika kitanda kimoja. Mmoja afanyaje? Atwaliwa. Maandiko yanasema atwaliwa maana yake nini? Kuna nukuu iko wazi inasema jina lake linafanyaje? Linasalia kwenye kitabu cha uzima, ndio kwa maana ya kutwaliwa, si ndio jamani? Mmoja atwaliwa, mwingine anafanyaje? Anaachwa. Lakini ukikuta wale wa unyakuo wanakuambia utakuwa ni wakati ambapo mnalala ndani. Na mmoja anafanyaje? Anatwaliwa, eti mimi nilale ndani, eti nishtuke, mke wangu, mke wangu amenyakuliwa, ameenda. Eti ameenda mbinguni. We, hamna kitu kama hicho. Si ndio jamani? Kwanza wakati kabla Yesu hajatokea mara ngapi? Mara ya pili. Hakuna muovu atakayekaa na mtu nani? Mtu mwema, haiwezekani. Kwanza waovu walikuwa wanatafuta kuua watu gani? Watu wema. Hao wema watakuwa wanahangaika, si ndio jamani? Kwenye mapango, kwenye milima, wapi, wengine magerezani, wanaweza wakakaa pamoja? Hamna. Ndoa zinaenda kutenganishwa baada ya sheria nini? Ya Jumapili. Nazungumzia ndoa za wale ambao hawamjui nani? Mungu. Ina maana kama mtu anamjua Mungu na mwingine hamjui Mungu, baada ya sheria nini jamani? Huo ni utengano. Hivi sasa kuna watu wanaishi lakini wameshaachana. Ile tu wanangoja tu roho wa Mungu afanyeje? Aondolewe. Tutashuhudia vituko wapendwa. Tutashuhudia nini hivi jamani? Na ndio maana upendo wa kweli unapaswa kujengwa muda gani jamani? Sasa. Na Bwana sasa anapambana kwa neema yake akishirikiana na wanadamu kuandaa familia. Unajua Bwana anatamani bomu moja liweze kukamilika. Bomu gani jamani? La familia. Yaani Bwana sasa anaandaa familia, timu kama familia. Anaambia jamani, kazi yangu mwanzoni nilianza na familia. Familia gani alianza nayo kazi? Adamu na mke wake, si ndio jamani? Lakini mchakato Bwana anataka kuurejesha tena wapi jamani? Kama vile mwanzoni apate familia ambazo hizi familia zitakazoshirikiana na nani jamani? Na Kristo kumaliza kazi. Lakini mpango wa shetani ni kuharibu nini jamani? Familia. Kaa mjini, Baba anaenda kazini, mama kazini. Wanakutana weekend moja tu au jioni mara moja wanakutana, nimekumisi, oh jamani, mimi nimekumisi. Jamani nakupenda, nakupenda. Ndio uzoefu huo hapo, ndo Adventist home hiyo. Ndio nyumba ya Adventist ndio hiyo. Nyumba ya Adventist kuna wakati inapitia changamoto, si ndio? Kuna wakati inapitia hivi nyumba ya Adventist changamoto za kwa hivi. Itaanguka, itaanguka, itaanguka. Inakaa tena sawa. Dhambi kuiondoa mchezo jamani? Sio mchezo. Sasa huo mchakato kama utuupitii saa hizi kwamba ananuna nuna lakini nikimwambia atajisikia vibaya. Mwache tu, unalea jipu. Litakulipukia wakati ambapo utakapokuwa nini? Too late. Ile nukuu ya pale. Sawa wapendwa? Yaani sasa hizi ukiona mama mbona simuelewi vizuri? Mama Helen vipi bwana? Mbona sikuelewi ndugu yangu? Mbona hapana viishe vikao vipigwe hapa hata kama msipokula chakula kikao kikamilike. Sawa wapendwa eh? Ndio mnapata chakula kwa furaha sasa. Dukuduku yote ikitokea mke na mume ifanyeje wapendwa? Iishe mapema kabla hata mchakato hujaanza. Tunaelewa wapendwa? Mungu anahitaji kutumia nini? Familia. Kwa hiyo kama kuna familia ziko hapa na sisi tuna familia, si ndio jamani? Ndizo Bwana anazohitaji kuzitumia. Kwa hiyo hatujafika kwa bahati mbaya hapa.
Amina.
Kaka, familia sio lazima kuoa. Kwamba kumbe bwana anatumia familia, kumbe inabidi sasa nioe. Kama una mpango ni sawa. Lakini kama una mpango sio ukasema mimi nimekupa mpango wa kuoa, sina maana hiyo. Unaweza kawa hujaoa lakini unaweza ukaingia kwenye familia. Si ndio jamani? Unaingia basi nitakuwa na familia kaka Fadhili hapa. Kwamba kuna kaka, kuna nani? Kuna dada. Na mimi nitakuwa part ya hii familia hapa. Nitakuwa katika familia kaka Dani hapa. Mimi nitakuwa ni kijana mwenzao katika hii familia. Nyumba yako inajengewa hapo, maisha yanaendelea hapo, bustani zako na nini, tunashirikiana kwa pamoja kufanya kazi ya nani? Kazi ya Kristo. Kama ni publishing, kama ni nini, vyote tunavifanya pamoja kama teamwork. Ndio kazi ambayo Mungu anataka kuikamilisha wapendwa hii. Hamna kitu kingine. Lazima tufikie umoja wa nini? Umoja wa imani. Kwa hiyo tunachokifanya wapendwa hapa ni uzoefu wa kile chumba cha wapi? Chumba cha sawa cha pili, lakini chumba cha juu ni saizi ni cha juu. Saizi hapo ni uzoefu wa chumba gani? Cha hapa room ile experience cha mitume. Ndio tunachokifanya mara kwa mara. Tunajenga, shida yote inawekwa wazi. Usifiche chochote. Kama una jambo jamani, mimi ninavyoelewa kwamba sheria ya Jumapili ikitangazwa, rehema bado zipo, ndio ninavyoelewa hivyo. Alafu tujifunze pamoja tuone inakuwaje mpaka mwisho. Sasa wewe ondoka sema atasema rehema hamna. Mwacha afundishe. Mimi nikienda nafundisha tofauti. Unasema kwa sheria ya Jumapili ikitangazwa, rehema bado zitakuwa zipo. Na usipoelewa Trinity upati muhuri wa Mungu. Alafu mimi nafundisha hivi, unafundisha hivi. Kuna umoja hapo? Hamna umoja. Kwa majina mengine afanyeje? Yanakubaliwa, mengine afanyeje? Yanakubaliwa. Mtu yeyote anapokuwa na dhambi zilizobaki katika vitabu vya kumbukumbu ambazo hazijatubiwa na kuungamwa, majina yao yanafutwa kutoka kwenye kitabu cha nani jamani? Cha Mungu cha ukumbusho. Tumesikia wapendwa? Kwa kama kuna dhambi yote itakayobakia, jina litafanyaje? Litafutwa. Bwana alimwambia Musa, nilishasema asubuhi, mtu yeyote aliyenitenda nini? Dhambi, ndiye nitakaye wakati ujao, si ndio jamani? Ndiye nitakayemfuta katika kitabu changu. Kutoka ngapi? 32, 33. Na nabii Ezekiel anasema wakati mwenye haki anapoghairi na kuacha nini jamani? Haki yake na kutenda uovu na kufanya machukizo yote kama yale afanyayo mtu mwovu katika matendo yake ya nini? Ya haki aliyoyatenda, halitatajwa hata mojawapo. Ni kana kwamba tu hakuwahi kutenda nini? Haki. Kwa hiyo yale matendo yake maovu yanaenda yanachafua yale yote ya nini? Ya haki. Kwa hiyo maana jina linafanyaje kwa huyo mtu? Linafutwa. Na hata yale matendo mema yanafanyaje? Hasa haitamsaidia chochote. Na ndio maana hatuokolewi kwa kuwa tumetenda mema mengi. Tusiwe tunamuhonga honga Mungu, si ndio? Kwa kuwa nimefanya kosa basi nitalipa zaka na sadaka kwa wingi wiki hii ili Bwana anisamehe. Ni hivyo? Naomba nisome na inafuata. Wote ambao wametubu kweli dhambi zao na kudai damu ya nani wapendwa? Ya Kristo, kwa imani kama dhabihu ya upatanisho wao, walikuwa wamepata msamaha, sawa wapendwa, wakati majina yao yalifanyeje? Yaliingizwa kwenye nini? Vitabu vya wapi? Vya mbinguni. Wamekuwa washirika wa haki ya nani? Ya Kristo. Na tabia zao zinaonekana kupatana na sheria nani? Ya Mungu. Dhambi zao zinafanyaje? Zimefanyaje? Zitafutwa. Asante, zitafutwa. Na wao wenyewe watahesabiwa kustahili uzima wa nini? Wa milele. Bwana anasema kupitia nabii Isaya, mimi naam, mimi ndimi nifanyaje? Niyafutaye makosa yako kwa ajili yangu mwenyewe, wala sitazikumbuka dhambi zako. Huu ni wakati huo unapofika. Tuko sawa jamani?
Yesu alisema yeye ashindaye huyo atavikwa nini jamani? Vazi jeupe, wala sitalifuta kamwe jina lake katika kitabu cha nini? Cha uzima, nami nitalikiri jina lake mbele za nani? Za Baba yangu na mbele za malaika zake. Huo ndio mchakato mwishoni mwa siku ya nini jamani? Ya upatanisho. Swali, tumekaribia kiasi gani sheria ya nini jamani? Ya Jumapili?
Karibu mlangoni, karibu mlangoni.
Na? Karibu sana. Tunahitaji dini ya wapi wapendwa?
Tunahitaji dini.
Iweze kuonekana nje, si ndio jamani? Na uzoefu ambao tunatakiwa kuingia nao katika patakatifu ni uzoefu wa kutembea na nani? Na Kristo. Kuna mtu ambaye anatembea hivi? Yupo. Kwa hiyo tutembea namna gani jamani? Tutembee namna gani? Hatua kwa nini? Pamoja na nani? Haya, tuanze kutazama hapo katika Wakorintho wa pili. Tunaenda kumalizia muda sio mrefu. Wakorintho wa pili sura ya 5 mstari wa 7. Wakorintho wa pili sura ya 5 mstari wa 7. Tuna dakika chache sana kumalizia hapa. Huu ndio uzoefu ambao tunatakiwa tuanze kutembea nao kila siku kwa neema ya Bwana. Hili somo ni pana, si ndio jamani? Kuna namna ya kusimama siku ya upatanisho. Tunasimamaje siku hii ya hukumu? Wakorintho wa pili 5:7. Umefurahi nini?
Tuingie more story place kwa tusiingie kwa kuruka.
Tutembee. Unaweza kukuta umerukia tu huku mahali fulani pale. Ukitembea unavipata vingi. Wakorintho wa pili sura ya 5 mstari wa 7. Tusiruke, tuingie kwa fanyeje? Kwa kutembea. Na kutembea ni hatua moja na nyingine. Hebu tuanze kuziona hizo hatua za kutembea. 5:7 inasemaje kaka Fadhili?
For we walk by faith.
Aha, ndio nilikuwa nataka ile neno. Kwa Kiswahili amesema maana tuenenda kwa nini? Kwa imani, si kwa kufanyaje? Kwa kuona. Kwa Kiingereza amesemaje? We walk. Ila kwa amesema kwa maana tuenenda. Kwa hiyo neno kuenenda ni kufanyaje? Kutembea. Jamani, sio nimewaacha? Unajua kuna wakati watu wanachoka. Kaka nimekuacha?
Kuenenda ni kutembea.
Aha, soma tena. Ndio amekosea kuitafsiri hapo. Tafsiri haijakaa vizuri, sawa jamani. Hapa atika sema kwamba tuwatembea kwa nini jamani? Kwa imani, wala si kwa kufanyaje? Kwa kuona. Kwa sababu amesema we walk, tunatembea, sawa jamani. Kwa hiyo mguu mmoja wa kwanza ni nini jamani? Imani. Ili tuweze kutembea kumfuata Kristo alipo, ambapo ni chumba gani jamani? Chumba cha pili. Jambo la kwanza ni nini wapendwa? Imani. Mpaka hapa tuko sawa? Lakini hiyo imani inafanya kazi kwa namna fulani, sawa jamani? Kuna kitu ambacho kinaiboost imani. Kuboost tunafahamu? Wangapi wanatumiaga booster kwenye dawa kwenye mwenzao?
Boost.
Unajua? Haya, anasema sasa hiyo imani kuna kitu ambacho kinafanyaje? Kina boost imani. Kinatia nini jamani? Kinatia nguvu imani. Sawa wapendwa. Sasa tuone ni kitu gani ambacho kinatia nguvu nini? Imani. Hapa tumesoma nini kitabu gani? Wakorintho wa pili 5 ngapi? 5:7. Wagalatia 5:6. Tufike Wagalatia 5:6.
5:7.
5:7 5:6. Si rahisi kuikumbuka eh? 5:7 5, dada nakumbuka hapa 5:7 5:6. Haya. Tufike 5:6. Wagalatia 5:6. Haya. Nataka sentensi ya mwisho lakini tuanze tu mwanzo. Anasemaje kaka Robert hapo?
Anasema katika uungwana.
Na 5:6.
5:6.
Maana katika Kristo.
Ulisema moja, nianzie kwa
5:6.
Si.
haya 5:6. Anasema maana katika Kristo Yesu kutahiriwa hakufai neno, wala kutokutahiriwa, bali imani itendayo kazi kwa upendo.
Tumesikia wapendwa? Bali nini? Imani itendayo kazi kwa nini? Kaka Fadhili, sentensi ya mwisho amesemaje hapo?
Anasema, but faith which works by love.
Tumesikia jamani? Kwa hiyo inayohitajika hapa ni nini? Imani, ambayo hii imani inafanya kazi kwa namna gani? Kwa upendo. Kwa hiyo nyuma ya imani kuna nini?
Upendo.
Kwa hiyo upendo ni kama nini? Engine. Tunaelewa jamani? Kwa hiyo upendo ni kama engine kusababisha hii imani ifanye nini? Kazi. Na unapozungumzia upendo ni jambo pana, si ndio jamani? Upendo ni nani? Ni Mungu mwenyewe. Upendo nini tena? Ni kanuni. Sawa jamani? Kwa hiyo upendo sio hisia hisia. Sawa jamani? Upendo nini? Ni kanuni. Tumeelewa jamani? Sitaelezea kwa upana sana. Tufike sasa tuone Yakobo anasemaje. Mguu wa kwanza tumesema nini? Imani. Lakini hii imani inafanya kazi kwa njia gani? Kwa upendo. Tunaelewa upendo? Haya, tufike sasa Yakobo 2:17. Yakobo 2:17. Hii ni tunajua tunaikariri mara nyingi, si ndio? Inasemaje? Vivyo hivyo na nini? Imani isipokuwa na nini? Na matendo imefanyaje?
Imekufa nafsini mwake. Kwa hiyo hapo kwa ufupi ni kwamba mguu wa kwanza nini wapendwa? Tunatembea kwa mguu wa kwanza nini? Imani. Lakini imani bila matendo imefanyaje? Kwa hiyo wa kwanza ni nini? Wa pili ni nini? Basi Mungu anataka na imani chanzo chake ni nini?
Kusikia.
Na kusikia kuja kwa neno la nani? Aha, kwa hiyo kitu cha kwanza ni kusikia neno la nani? La Kristo. Sawa jamani. Na jambo la pili ni kufanyaje? Ni kutendea kazi neno la nani? La Kristo. Hivyo ndio huo ndio uzoefu ambao tunaingia katika chumba gani jamani? Chumba cha hapa mbele kabisa, most holy place. Sawa jamani? Tunataka kusikia neno la Mungu, tunaposikia tunatendea kazi. Na ndio huu ndio uzoefu wa kuwa rafiki wa nani? Wa Kristo. Maana anasema wana Isakari watu wenye nini? Akili za kujua nini jamani? Nyakati, kujua mambo ambayo Israeli wanapaswa wafanyeje? Wayatende. Na Yesu anasema kwamba nyie mmekuwa rafiki zangu mkisikia, mkiamini, mkifanyeje?
Hapana.
Mkitenda. Kwa matendo, jambo la pili. Kwa hiyo tunatakiwa tuwe na utendaji kazi wa maisha kila siku. Tunaenda kumalizia. Sawa jamani? Kila mtu tunaenda kumalizia. Sasa mtu anataka amalizie wapi mpaka wapi? Mimi natamani kwa wakati kama nichukue tuzimalize, lakini haiwezekani, si ndio? Haya jamani. Hii hapa tumeisoma, tujaisoma. Mara zingine nimesoma kwenye hard copy. Hii bado jamani. Hebu tutafakari nukuu hiyo hapo. 430 ya Pambano Kuu. Nukta 3. Hiyo hapo mbele kila mtu anaiona, si ndio jamani? Inasema hivi. Katika huduma ile ya mfano ya wana wa Israeli. Dada unaona au unasikiliza? Unasikiliza? Mbona kama unawaza sana?
Hamna, sasa sasa tension niandike chini.
Sawa kabisa. Katika huduma ile ya nini jamani? Ya mfano, kuhani mkuu alipoingia patakatifu pa nini? Pa patakatifu. Waisraeli wote walitakiwa kufanyaje? Kukusanyika pamoja na kupazunguka patakatifu pale. Na kwa kicho sana kufanyaje? Kuzinyenyekeza nafsi zao mbele za nani? Za Mungu, ili wapate kupokea msamaha wao. Asante, wa dhambi zao. Wasije wakafanyaje? Wakakataliwa mbali na nini? Na mkutano. Ni muhimu kiasi gani leo kutoka katika siku ya upatanisho halisi kwamba tunapaswa kuelewa mambo makuu mangapi? Mawili. Jambo kwanza ni nini? Kazi ya kuhani mkuu wetu na kujua wajibu unaotakiwa kwetu. Kwa hiyo lazima tuelewe mambo makuu mawili ya msingi. Yaani Kristo anafanya pale kazi kama nani? Na mimi nahusikaje kwenye kazi yake au kivyake yeye? Ni hivyo? Kaka anasema tamani Yesu aje mapema, yani kuna wakati ukiongea mambo ya mbinguni, tamani aje mapema kweli. Lakini tukajaribu kulipanua ile wazo. Sawa jamani? Tukaona kumbe mtu anaposema Yesu aje mapema ni ubinafsi. Tumesikia jamani? Mtu anatamani kuja kwa Yesu mara ya pili kwa sababu ya shida ni nini wapendwa hicho? Ni ubinafsi. Hivi labda tuulize swali hapa. Wangapi wanapenda Yesu aje? Anasema kwamba ni wachache sana ambao huwa wanatafakari Yesu aje kwa wazo hili. Tunasikia jamani, unajua wazo gani? Kwanza tutambue kwamba tangu dhambi ilipoingia mara kwanza katika huu ulimwengu, tunaelewa jamani? Kristo, sawa jamani, alikuwa na maumivu ya nini? Ya dhambi kwenye mawazo yake. Mpaka hapa tuko sawa jamani? Na hilo wazo la dhambi au maumivu hayo bado hajafanya jamani, hayajakoma. Tuko sawa? Ehe. Na pia nabii anatuambia ule msalaba wa Kristo wapendwa ulikuwa ni muonjo hafifu, ni muonjo mdogo sana, sawa jamani, na kutudhihirishia sisi wenye akili namna gani? Butu, ametumia neno hilo, sawa jamani, kutudhihirishia sisi katika akili zetu butu kwamba maumivu gani ambayo yapo katika moyo wa nani au katika mawazo ya nani? Ya Baba yetu wa mbinguni au mawazo ya Kristo. Kwa hiyo maana kilichodhihirishwa pale katika Kalvari pale msalabani. Ndio maana mimi nasema kwamba mtazamo kusema oh msalaba, nikitafakari msalaba, yaani tumaini lako lote limejengwa wapi wapendwa? Msalabani. Kwamba nikitafakari msalaba wa Kristo, napata amani, napata raha. Hiyo ni upande wa kwanza. Lakini kumbuka msalaba ni udhihirisho tu wa kile ambacho Kristo anachopitia. Na bado Kristo anapitia mateso nini jamani? Mateso hayo na bado anayapitia. Sasa basi tunapotamani aje, je, kweli tunatamani ili aje ili kwa kusudi tumuondolee maumivu yake? Ila mara nyingi hatutamani kwa lengo hilo. Tunatamani kwa lengo gani? Mimi nikapate nini? Raha, nikale nini? Matunda, afu baadaye unasema nikakae naye karibu na yeye. Hilo linakuwa la mwisho sasa. Ile la kwanza nikale nini? Matunda. Shida zimefanyaje? Zimekoma. Hakuna kuugua tena. Hakuna kulima, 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 unapanda nini unakula?
Kwale. Ngoja nikakae tu nchi mpya ambapo hata Kwale hawali tena nini mazao yangu. Ndio wazo ambalo linatakiwa liwe kwenye akili zetu. Sio sawa. Kumbe inatakiwa sasa hizi tuanze kujizoesha kuona kwamba aha, kumbe Kristo yuko pale juu. Tusikize wapendwa kwa makini. Kristo yuko wapi jamani? Yuko pale juu. Alafu kwenye mawazo yake anapitia maumivu makubwa sana kwa hii dhambi ambayo imeingia katika unini? Katika ulimwengu. Anaona watu wanazaliwa maalbino. Sawa jamani? Anaona mtu anazaliwa hana mguu mmoja. Anaona mtu anazaliwa anatelekezwa na wazazi, mtu anazaliwa ana anemia. Sawa jamani? Mtu anazaliwa leo anakufa, anazaliwa leo wazazi wanatekwa na uawa, amefanywa ukatili, vitendo vya kinyama, mauaji ya kila siku, ukatili mwingi, anayaona yote. Unadhani anamfurahisha? Hata kidogo. Sasa anajiuliza moyoni wake, nipate wapi mtu hata huyu mmoja atakayeniondolea maumivu, sawa jamani, kwa kuondoa dhambi. Anitie nini jamani? Anitie moyo. Nikatoa mfano nikasema mfano wake ni huu. Kwanza tujijue hapa tumeitwa kama wamishonari katika huu ulimwengu. Sisi ni wamishonari, nyumbani kwetu ni wapi?
Mbinguni.
Au nyinyi wengine wapi nyumbani kwenu? Na tukisema nyumbani mbinguni, basi kweli tutadhihirisha kwenye maisha yetu kwamba hapa ni wapitaji. Wazo ni hili. Mfano wewe ni mtu wa taifa la Marekani. Sawa? Baba yako ni bilionea na hela nyingi za kutosha. Sawa jamani? Na kwenu umezaliwa watoto 10. Na wewe ni moja kati ya watoto 10. Sawa jamani? Lakini katika watoto 9 wote wameasi serikali ya baba yako nyumbani. Wengine wavuta bangi, wengine wamekuwa wahuni hapo, wengine wamefanya mambo ya ajabu, wanaume kwa wanaume wameoana, wanawake kwa wanawake wameoana, wamekuwa madawa kulevya, kila aina ya vitendo vya uchafu wamevifanya. Kama baba ana familia ya watoto wa namna hiyo, baba anaweza kafurahia? Anaumia, si ndio jamani? Na hao watoto umeambiwa wametoka Marekani, wameamua kwenda kuishi Tanzania. Tunasikia hilo wazo jamani? Baba yako akamwambia, mwanangu, nakupatia hii pesa nauli, nenda Tanzania kawatafute ndugu zako warejeshe hapa nyumbani. Sawa jamani? Alafu utakapokamilisha hiyo kazi, nitatuma ndege itakuja kufanyaje? Kukuchukua. Umeenda kwanza kufanya kazi. Umemkuta tu mmoja umeanza kufanya naye kidogo kazi, amekusumbua sumbua, amekutukana. Baba, njoo, njoo, njoo. Naomba kurudi baba. Babako anaweza kasemaje? Ah, mwanangu jamani, hana hata huruma.
Nilifikiri anajua.
Nikajua, nikadhani anajua wazo nalofanyaje ninalopitia, kumbe hata haelewi bado. Baba anasikia namna gani? Vibaya. Ndio tunayofanyaga sisi. Unamhubiria huyu kidogo, huyu kidogo, bado juu juu hujamaliza kazi. Yesu njoo, Yesu uje, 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 kisa shida zinakutesa. Kumbe hizo shida ndio unatakiwa upambane nazo kila siku. Bwana, Baba Kristo usijali. Hii kazi nitaikamilisha kwa neema yako. Niendelee kunipatia support yako, nipatie uhai, nipatie afya, nipatie nguvu. Na chochote ambacho unatamani kukifanya kwa ajili ya kazi ya nani jamani? Ya Mungu. Kwa ajili ya kuokoa roho za watu wengine, kianza na kwako. Baba ameahidi kukitoa. Kwa sababu ndio mapenzi yake, kazi ifanyeje? Ikamilike. Atazuiaje wakati yeye ndio tamanio lake hilo wazo lifanyeje? Liondoke. Na akipata mtu sasa anayeelewa kwamba Kristo anapitia nini? Uchungu. Sasa ni changamoto kufanya kazi na Kristo afu tunajiwazia wenyewe. Hapo ndo mapambano yanaanzia. Kwa hiyo tunatakiwa kuelewa kazi ya kuhani wetu. Sawa jamani, na kujua wajibu wetu unaotakiwa kwetu. Wajibu gani sisi? Haya. Tumalizie nukuu hii ndipo tutafunga. Jamani, haya ni majukumu ya siku ya upatanisho. Sawa jamani? Hii tutaanzia leo, ndio asubuhi eh? Haya, tukikutana asubuhi tutaanzia hapa. Sawa pendo? Lakini naomba tafakari hii nukuu hapa. OHC inaitwaje?
Mwito wetu mkuu.
Wito wetu mkuu, si ndio? Ndio ya high calling, si ndio? 310.2. 310 nukta ngapi?
Nukta mbili.
Hebu tusikie anavyosema. Inasema mwanadamu hawezi kufanyaje? Kukokotwa kuelekea wapi?
Mbinguni.
Tumeona hiyo gari iliyofanya hiyo. Yaani huyu ni nani? Ni baba wa mbinguni. Huyu nani? Ni mdhambi. Ndio mwanadamu anaenda mbinguni kwa staili hii. Kwamba vutu ndio hivi. Hapana. Nabii ameandika hivyo hivyo. Anasema mwanadamu hawezi kukokotwa kuelekea wapi? Mbinguni. Hawezi kwenda kama abiria tu. Ni lazima yeye mwenyewe afanyeje? Atumie nini? Makasia. Nitakuja kuelezea hapo. Na kufanya kazi kama mtendakazi pamoja na nani? Na Mungu. Wakorintho wa kwanza 3:9 nasemaje? Kwa maana sisi ni watendakazi pamoja na nani? Ehe. Sasa hapa nabii ametumia lugha ya makasia. Wangapi wanafahamu makasia? Tunafahamu makasia kazi yake ni nini? Haya, ni hivi, si ndio jamani? Makasia wanapigaga huku tu. Ukipiga kasia upande mmoja inakuwaje?
Inaweza kwenda kona kwenda huko.
Inafanya haipotezi balance.
Inageuka.
Itaenda mbele.
Sawa? Ngoja basi ngoja nipige huku tu. Tunaelewa? Hiyo ndio kazi ya makasia. Kwa hiyo ukipiga kasia upande mmoja ni huku tu, sawa? Imani, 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 haki kwa imani, haki kwa imani, haki kwa imani, haki. Miaka yote huko hapo hapo, haki kwa nini? Haki kwa imani, haki kwa imani. Ha, ngoja nibadilishe nipige sasa matendo. Matendo, matendo, matendo. Unakuwa nani wewe? Shupavu. Tunaelewa jamani? Ikitimia saa 7:30 lazima nile. Sawa. Ikifika saa 7:30 lazima nile. Ndio, wapendwa. Mimi naenda kula. Hapo tunaweza tukawa nani jamani? Kila mmoja anafahamu shida yake. Mimi nazungumza general. Sawa jamani? Bwana amesema kwamba hutakiwi kutumia mbolea. Kutumia mbolea ni dhambi. Bwana amesema usiende hospitali. Usiende hospitali, bora ufe. Yaani wewe bora ufe kuliko kwenda wapi? Hospitali. Ni Babeli hizo. Hey, wapendwa. Lazima Bwana atusaidie. Sawa jamani? Tujue namna gani ya kutumia hii nini jamani? Imani, sawa jamani, na matendo. Ukisema upambane na matendo, utazunguka, utafika popote. Na ukisema utumie hii imani, ndio ule uzoefu wa kumtusha mtu mafungu 200 kwa muda mfupi. Anabaki, sasa mpendwa, hiyo inanisaidiaje? We ukishachukua hayo kama ilivyo, ukiweka kwenye maisha yako, unapata ushindi. Kwani amekwambia uongo? Ni ukweli. Lakini unamwangalia yeye anayekuambia, maisha yake unaangalia, sasa ndugu kweli. Jamaa tunaelewa maneno. Ndio Bwana anasema kwamba lazima tutumie makasia mangapi? Mawili. Unapopiga haki, unapiga imani, na kingine nini? Matendo. Imani na nini? Ndio tunatembea, sisi tunaenda naye. Tunaenda hivyo hivyo mpaka anatufikisha pale ambapo anataka kufanyeje? Kutufikisha. Jamaa sijui kama imekaa sawa. Wapendwa, narudia tena. Uzoefu mwingi sana wa maisha ambao tumejifunza ni uzoefu wa nadharia. Lakini sasa ni umefika wakati ambapo Bwana anahitaji zile nadharia zote ambazo tulijifunza, sawa jamani, ziingie kwenye maisha halisi. Tuone zinatusaidiaje kupata ushindi dhidi ya nini? Ya dhambi. Kwa mfano mimi kipindi niko mjini jamani, niseme ukweli. Kuna mafungu mengi hapa nilikuwa nasoma. Hata haki kwa imani hiyo, huyo Waga na T Jones, nilikuwa nawasoma kweli. Sasa nashtuka, nafurahi kweli. Sasa baadaye najiuliza, sasa hapa nashindaje? Kwani ameandika uongo? Hajaandika uongo, ameandika ukweli. Sasa hapa nashindaje? Tuna miss point moja ya nini jamani? Ya matendo. Ukristo hapa nukuu tulisoma siku inasemaje? Inasema dini ya nini jamani? Dini ya kivitendo inajulikana, lakini na nini? Na wachache. Ina maana wengi wanajua dini gani jamani? Ya nadharia, ndio kinyume chake hicho. Kwa dini ya kivitendo ni wachache sana ambao wanafahamu. Ndio maana kuhubiri sio issue. Kuhubiri hata kama unaweza kuhubiri mpaka sauti ikapasuka, kuhubiri hadi speaker zikapasuka na kamera zikazima zote. Unaweza kwa shetani anaogopa. Kwanza shetani mwenyewe ni mhubiri mkuu. Shetani mtendaji. Hata siku moja sio mtendaji shetani. Kwa Bwana tusaidie wapendwa na tutie nguvu kwa wale tunaojifunza. Yaendelee kutusogeza karibu na nani? Na Kristo. Kwa hiyo tutaanzia hapa hapa asubuhi tulipoishia, tutaanzia kipengele hiki hapa. Tumesema kwamba tunataka tuangalie majukumu hapa. Kuna majukumu ya msingi sana ya kuangalia katika siku gani jamani? Ya upatanisho. Na moja kati ya majukumu ya siku ya upatanisho ni jukumu gani jamani? Sheria ya Mungu. Ukiingia chumba cha patakatifu. Sawa jamani? Au tumalize kwa muda mfupi. Sio kwa muda mfupi, najua nyie akili zenu zipo sharp kuelewa. Jukumu la kwanza ni sheria nani jamani? Ya Mungu. Watu wamechoka, ngoja niachie hapa. Tutafanya asubuhi, sawa pendwa? Kuliko kwenda sana watu wakasinzia, bora tumalizie muda wa asubuhi. Basi tupige magoti, kaka tupatie ombi.
Basi tupate kuomba. Baba mwema, tunashukuru kwa mbaraka huo mkubwa ambao umetupatia wa kusikiliza jumbe hizi ambazo zikipokelewa kwa unyenyekevu zitatuandaa kabisa kwa ajili ya kumaliza kazi katika mioyo yetu na katika jamii zetu. Tunaomba Baba uondoe moyo mgumu na moyo wa kiburi ili jumbe hizi ziweze kubadilisha maisha yetu. Tunapokusanyika kila mara, tunaomba uwepo wako uwe pamoja nasi ukimtia nguvu kuanzia mhubiri na sisi wasikilizaji pia. Na hata tunapoachana, tusaidie shetani asilete mawazo ambayo yatatufanya tutange mbali na tafakari ambazo tumetoka kujifunza. Tunaomba pia uturejeshe asubuhi kwa ajili ya kuendelea kujifunza. Ndivyo tuombavyo katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Amina.
Amina.